Karibu sana Global TV, karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Leo bwana, nimeamua nikuletee kichwa kimoja kikubwa ambacho ni muhimu sana kabisa katika kiwanda cha muziki wa Tanzania, Bongo Flava. Jamaa anaitwa Amry the Business. Yeye ni moja kati ya wasambazaji wa kazi za wasanii wa muziki mtaa kwa mtaa. Kama ulishawahi kusikia hiyo brand ya mtaa kwa mtaa, basi leo niko na CEO wake. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu Amry the Business. Mambo vipi bro?
Ya salama salama.
Tuko sawa?
Ya tuko poa.
Naona uchebe unazidi ndugu yangu kuwaka, mambo ya maana ni?
Nimepunguza kidogo by the way, sababu ulikuwa kama shabibu huko huko hivyo.
Sawa sawa. Hebu niambie pete hizo ulizozivaa mkononi. Wanasemaga kwamba mtu ukiona kavaa pete ya blue bahari inakuwa ina maana yake. Ina maana gani?
Hii pete ni pete tu kama urembo. Ya mimi nimevaa kama urembo japokuwa ina protect pia hii kujilinda na vitu vibaya na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ya hizi vipo.
Sawa sawa. So kesi ni kwamba wewe ni moja kati ya watu wa muhimu sana katika industry ya Bongo Flava Tanzania, lakini wapo wengi sana ambao hawakutambui. Wengine wanatambua tu brand yako, wengine hawatambui hata brand yenyewe, lakini wanatambua baadhi ya ngoma ambazo jasho lako limehusika ndani katika usambazaji wake. Hebu niambie biashara hii, idea hii mwanzo kabisa wakati unafikiria kuianza, ugumu wake, lakini pia vile vile niambie faida ambayo umeipata hadi sasa hivi, mbali na changamoto zote, kwa sababu tayari zimeshakuja blogs tofauti tofauti za mitandao, lakini wewe bado unaendelea kusambaza.
Yeah.
Niambie siri ni nini?
Nashukuru kwa swali hili. Movement ya mtaa kwa mtaa ilianza mwaka 2009 kwa kipindi ambacho nilikuwa namsimamia Spince Seseme. Spince Seseme ni msanii ambaye alikuwa nafanya naye kazi tangu 2008. Alifanya wimbo na Alikiba unaitwa Ayaya. Ayaya ni ngoma ambayo imeni encourage mimi kufanya hii movement ya mtaa kwa mtaa kwa sababu ile nyimbo ilianza kufanya vizuri mtaani. Kwa sababu mimi nilichofanya nilichukua vijana kama 50 katia kwenye CD nyimbo, wakaingia mtaani wakaisambaza. Baada ya kama siku 5 ndo nikapata feedback sasa. Nyimbo ikaanza kupigwa baadhi ya stations za radio na TV. Kwa hiyo nikakaa baadaye kufanya kazi na Spince, kuna mipango ilitokea, mambo yakawa mengi, nikawa sifanye naye kazi tena Spince. Nikakaa nikasema hiki kitu ambacho nilifanya kwenye hii nyimbo ya Spince, mbona kama nikiamua kufanya serious naweza ikaleta kitu fulani. Basi nakumbuka kuna ngoma moja nilijitolea kuifanya free, kuona nguvu ya hii issue iko vipi. So kuna wasanii wawili wadogo zangu, mmoja anaitwa Beka Title, mwingine anaitwa Shebi Love. Kuna ngoma yao wamefanya inaitwa Baikoko. Nikamwambia basi nyinyi lipieni tu gharama za usambazaji. Yaani lipieni labda vijana kupata transport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini lipieni na swala la chakula, kwa sababu huwezi kumzungusha mtu kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni asile chochote. Kwa hiyo nilipia ile gharama ndogo tu, mimi nikachukua ile ngoma yao nikaisambaza. Lakini nilianza kuisambaza mtaani kabla kupeleka kwenye media. After 5 day ngoma ilikuwa ni kubwa sana. Oh, sikiduko ni baikoko. Oh, njoo tucheze mdundiko.
Ndio.
Shebi Love na Beka Title.
Shebi Love na Beka Title, sawa sawa.
Ilifanya vizuri na ikanipa moyo pia, ndio nikaamua kufanya hii kitu kuwa serious.
Hakuzidi kusoma.
Nikaingia mtaani kukusanya vijana, nikapata vijana kama 100, nikawachuja, nikapata vijana kama 50 ambao mpaka leo ndio niko nao nafanya nao kazi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa pengine kwa haraka haraka sasa hivi upepo umechange, kuna bloggers nyingi sana ambazo zimekuja wanafanya kazi kama unaoifanya wewe. Wewe bado unaendelea, haujavunjika moyo na timu imezidi kuwa kubwa. Hebu niambie kipi ambacho kinazidi kukusukuma na changamoto hizi unazikabili vipi?
Changamoto ni kweli ni nyingi kwa sababu social media imekuwa ni kubwa, na vile vile hata hii kazi ninayofanya pia kuna baadhi ya vijana wengi pia wanafanya hii movement, lakini mimi nafurahi kwa sababu vijana wanapata sehemu ya kujikomboa, kupata 200 300 kuliko kukaa maskani kupiga story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napambana kwa sababu nauona mziki sehemu fulani, kwa sababu mimi ndo owner wa hiyo mtaa kwa mtaa. Mimi ndo mwanzilishi wa kwanza kusambaza nyimbo za wasanii mtaani. Lakini nimebuni vitu vingine ambavyo vipo ndani ya hii mtaa kwa mtaa. Na ndio maana mbeleni tunapokuja tunakuja swala la wasanii kulipwa. Kwa wasanii wakianza kulipwa, hata hii movement ya mtaa kwa mtaa huwezi kumsambazia tena mtu nyimbo mtaani, kwa sababu msanii analipwa, nyimbo ikipigwa radio analipwa, ikipigwa TV analipwa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tayari nisha create kwa ajili ya kuvitangaza, kupeleka vile mtaa kwa mtaa kwa ajili ya nyimbo za wasanii kuendelea kumove. Lakini moja kwa yote, mimi ni Mtanzania mwenye magroup mengi kuliko Mtanzania yoyote.
Sawa sawa.
Mimi nina magroup ya WhatsApp 3864 ambapo mimi nikipost kitu cha msanii kwenye magrupu hayo wanaona watu 986,817.
Noma sana.
Umeelewa? Ina maana bado platform bado ninayo. Na hao vijana wa mtaa kwa mtaa hawapo kwa ajili ya kusambaza nyimbo za wasanii mtaani tu. Hao vijana pia wanafanya request. Ina maana wanaomba nyimbo kwenye radio tofauti tofauti, kwenye TV tofauti tofauti. Hao vijana wanatafuta subscribe sababu na hiyo movement yangu mpya inaitwa door to door subscribe. Yeah.
Sawa sawa. Okay, niambie wasanii ambao kwa sasa hivi wameshaenda kimataifa, wamepitia kwenye mikono yako, umeshafanya nao kazi. Nitajie kama wasanii wawili ambao kwa namna moja ama nyingine bado wanaendelea kufanya kazi na wewe japokuwa wapo kwenye anga za kimataifa.
Wasanii ambao nimefanya nao kazi ni wengi, ni wengi. Yaani, almost wasanii wakubwa wengi mimi nimefanya nao kazi. Umeelewa? Ila watu ambao bado naendelea kufanya nao kazi, wakitoa kazi wanaambia ya kuna brother anaitwa Amri, wao wananipa kazi zao, ni mdogo wangu Ben Paul. Ben Paul na respect, anatupa riziki, tunasambaza kila kazi yake ikitoka, lakini pia tuko na Kala Jeremiah pia ni msanii ambaye since day one tunafanya naye kazi. Na wasanii wengine kama kina Matonya, lakini sasa hivi kidogo wamekuwa na mambo mengi. Kuna Nay wa Mitego tumefanya naye kazi, lakini kuna tofauti zitokee hapo nyuma, lakini sasa hivi tuko poa. Kuna Diamond Platnumz, nyimbo yake Nana ambayo akafanya na Mr Flavour ile, sisi ndio watu wa kwanza kuisambaza kabisa ile ngoma na ndio msanii wa kwanza kutupa budget nzuri na kufanya kazi kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii ni wengi ambao tumefanya nao kazi, lakini pia wapo wao wengine. Kuna new generation kama ZQT, sisi ndio mtu ambaye tumemtambulisha. Kafanya nyimbo ile Nakuja na yuko na Hamadai, ni nyimbo ya kwanza kabisa ambayo sisi tumeintroduce.
Harmonize sasa.
Kuna msanii kama Kayumba, ni icon ya mtaa kwa mtaa, kwa sababu nyimbo iliyomtangaza Kayumba ni nyimbo ambayo sisi tumeisambaza. Bila mazoea yanage hofia ini kidume kwako naumia, ndo ngoma ambayo sisi tumeisambaza na ikamfanya Kayumba kumtambulisha. Kwa hiyo ni ngoma nyingi ambazo tumezifanya.
Sawa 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 sawa. Niambie kama endapo imeshawahi kutokea labda pengine msanii ameenda kinyume na makubaliano, labda amekupa advance alafu labda kwenye kumalizia kidogo kana utata utata. Niambie kama unakutana na changamoto za namna hiyo, lakini ukikutana nazo uwaga unazitatua vipi?
Changamoto hizo zipo tena zipo sana, na ndio maana sasa hivi ninachofanya nikikubaliana na msanii budget ambayo anatakiwa kunipa namalizana naye kabisa. Sitakagi hela ibaki kwake, kwa sababu baadaye kazi ikiisha kwenye swala la ulipaji inakuwa ni shida, na nikuta mimi naingia mwenyewe mfukoni tena kuwapa madogo hela zao, kwa sababu nikifanya kazi na vijana wasiporidhika, nikiwazingua nakuwa naharibu timu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi wao ni wafiche ya ndani, nionekane kama mimi hela nimelipwa na malizana nao vijana. Wapo wasanii ningependa pia kuwataja hapa, lakini kwa sababu sasa hivi niko nao sawa, ngoja iwe hidden.
Hapo kidogo kwa Nay wa Mitego ulisema kidogo mlishawahi kuwa na tofauti za hapa na pale, lakini sasa hivi mmemaliza.
Yeah.
Hebu tupitishe kidogo hapo kwa Nay wa Mitego, nini ambacho kilitokea labda kwa namna moja ama nyingine ambacho kimsingi kabisa unaweza ukakiweka wazi watu wakapata kuelewa sasa, bwana, kumbe kilichotokea ni hiki na sasa hivi hali halisi iko hivi.
Emmanuel mdogo wangu tulipata ile kazi yake ambaye alifanya na Diamond, inaitwa Mapenzi Pesa Wasikudanganye.
Eti bwana.
Alifanya na Diamond. Tulisambaza ile ngoma kama siku tatu hivi. Sasa ilitokea issue fulani hivi studio kwa C9, mimi nikasahau CD kama tatu pale studio kwake. Yeye akapita pale akakuta zile CD pale. Akanipigia, brother, mbona kazi yangu usambazi, mbona nimekuta CD hapa na nini na nini na nini na nini. Kauli yani majibishano hayakuwa mazuri sana, kwa hiyo hatukufika mwafaka mzuri. Lakini pia baada ya siku tatu nne Diamond ndo akatoa ngoma na Mr Flavour. Kama kaja kuiua ile ngoma niseme sijui.
Nana sasa.
Sababu promo ilikuwa ni kubwa zaidi. So kama mimi vijana nilikuwa nao vijana 10 ambao wanasambaza ile ngoma ya Nay. Lakini Diamond yeye kanilipa vijana 50. Unaelewa? Kwa nguvu ilikuwa kubwa kwenye ile ngoma ya Mr Nana. Kwa kama tumekuja kama kuifukia hii ya nani ya Nay. Sasa ile ikaenda afu hii ikawa haijaenda. Ndio maana ukiona video ilichelewa kutoka pia.
Ile mapenzi pesa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa ni vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa ni changamoto ambazo zinaongeleka, ni changamoto ambazo tuna uwezo wa kuziface, ni changamoto ambazo tunaweza kuziongelea na watu ambao tunafanya kazi, kwa sababu hakuna kazi au hakuna chochote ambacho kinakosa changamoto. Kama changamoto zipo, inategemea na wewe mwenyewe utazikabili vipi na kuzihandle vipi. Yeah.
Sawa sawa. Mimi naamini kabisa jasho lako limetumika kuliko hata kiasi cha pesa ambacho pengine labda watu wako ambao walikuwa wanafanya nao kazi walikuwa wakikulipa. Kuna wengine walikuwa wanafanya kwa ajili ya kujitolea tofauti na kiasi ambacho anakupa.
Yeah, kabisa, kwa sababu mtu kama Chidi Benz sisi ndio tumemrudisha kwenye game kwa muda mrefu kuto kuwepo kwenye game.
Okay.
Tuliamua kumsambazia nyimbo yake for free kwa sababu Chidi Benz, you my brother, I respect you, kwa sababu wote ni Ilala ya nikaona ngoma yake ile na Q Chief, ile eteza hawawezi ile ya tumesambaza for free tu ile.
Muda lopoteza.
Nilijitolea mimi, nilichukua vijana kama 10 nikawalipa mimi na tukaipeleka ngoma na ikaenda.
Sawa sawa.
Sema sasa kwa sababu mikakati ya kufanya kazi tu maintain ndo labda imekuwa changamoto, kwa sababu ujue mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja, kwenye kazi yoyote ambayo unafanya lilia sana ku maintain, lakini usililie yani kwamba uende viral ile sawa, unaweza ukaenda viral zaidi, lakini sasa baada ya kwenda viral kitu gani kinaendelea? Sasa sana msanii pia unapoingia vitani lazima kwanza uwe na mbinu za kwenda kupambana na watu ambao unapambana nao, lakini pia lazima usome tekniki za watu ambao unaenda kupambana nao, lakini pia lazima ufanye uchunguzi ya silaha wanazotumia watu ambao wanapambana nao, ujue jinsi ya kuwakabili kulingana na silaha ambazo wanazo.
Sawa sawa.
Kwa maana ya kwamba msanii akitaka kufanya kuanza kutoa kazi zake lazima awe na mawe yake, kwamba bwana, hii sasa hivi natoa jiwe hili, baada muda fulani natoa jiwe hili, baada ya natoa jiwe hili, mpaka kufikia stage hii, hao ambao wanashindana nao lazima nitakuwa nimemwangusha huyu, nimemwangusha huyu, kwa sababu mziki ni ushindani. Ukiangalia vijana wanaimba kwa style moja. Vijana wanaimba kwa style moja, vijana wanaimba kwa mdundo mmoja. Kuna dogo mmoja anaitwa nani huyu? Ana ngoma yake anafanya vizuri, nimemfuatilia huyu dogo, ana kitu ndani yake, akipata usimamizi mzuri, akapata na backup nzuri ya support, namuona sehemu ana ngoma yake inaitwa Nilimpenda zina na mwingine na mwingine na mwingine, mapenzi si soda mashine. Si ngoma shai anafanya vizuri yule dogo. Kwa hiyo akipata usimamizi mzuri, akapata watu wazuri wa kumshika, namuona sehemu fulani.
Anaenda. Anaenda.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwamba lazima watu wana silaha.
Sawa sawa.
Sasa unakuta wasanii wao wana silaha, anaweza kaa na ngoma moja tu kali, akaipeleka ngoma ikaenda, alafu sasa akawa hana mwendelezo wa kazi nzuri.
Cha kupandishia hana.
Hana. Sasa hapo ndo anapokuwa the start point, yani ndo anapoharibikiwa hapo, na inampa stress pia kwenda ile nafasi ambayo alishaenda kuirudi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni wasanii wengi sana ambao walifanya ngoma moja zikaenda na wana ngoma zaidi ya 20, ngoma 7, yani hamna. Yeah. Na wasanii wachache ambao wanaweza kumaintain mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu mtu kama Mr. Blue tangu anaanza muziki mpaka sasa hivi hana ngoma ambayo ime lost down. Anaweza kukaa hata miaka miwili lakini akiachia ngoma anafanya ngoma.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kama msanii wangu mimi ambaye namsimamia Steve R&B. Steve R&B ni msanii ambaye ni mzuri lakini bado namsumbua sana kuhusu ku update. Kwa sababu ni msanii mzuri anafanya kitu kizuri lakini bado hajaji-update. Sababu anaimba R&B nzuri anafanya lakini lazima uji-update.
Kuja update kwa maana ipi? Kwa Steve habadiliki.
Kubadilika, kuwa natakiwa abadilike. Mdogo wangu naongea na wewe kila siku zote Steve R&B, inabidi uji-update. Unifahamu, usiimbe muziki ule ule sababu ni wasanii ambao wametoka way back, kina marehemu Mangwea. Umeona?
Sawa sawa.
2008 hiyo, 2007 ngoma zinafanya vizuri na mpaka leo ukiwekea ngoma sitomwacha sitomwacha ni mzuri iko na marehemu Ngwea. Ni ngoma ambayo ukipigiwa sasa hivi kama imetoka jana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda na new generation, kuna vitu vingi vimebadilika. Hata kwenye masuala ya maproducer kuna madogo au kina Kimambo walioibuka ibuka, kina Black, wana muziki, wana new sound, wana vitu vingi. Kuna hao kina Yogo on the beat. Ukisikiza kama hata hii albamu ya Alikiba akafanya vizuri sana yule dogo. Much respect kwako Yogo. Kwa hiyo akafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo hata
According to Yogo Beat, juzi hapa katika uzinduzi wa albamu ya Alikiba katika ni listening party of course, alisema kwamba Alikiba ni mtu fulani ambaye msumbufu sana kufanya naye kazi. Umeona bwana? Hebu niambie wewe umesha kufanya kazi na Ali, ushawahi kufanya kusambaza kazi za Ali?
Nilisambaza kazi yangu mimi ambayo alifanya Ali na Spins.
Ipi hiyo? Aha.
Yo SP aya we kula ushibe. Ya ile ilikuwa ni kazi ya Spins ambaye ilikuwa ni msanii wangu mwaka 2010.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Lakini Ali hujawahi kufanya naye kazi.
Lakini nilisambaza kazi yao, lakini kipindi kile bado nilikuwa natafuta nafasi na nilisambaza free tu Cinderella.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Cinderella ilikuwa alifanya na huyu msanii wangu Spins Seseme kwa 2009 mwanzoni ya.
Hebu niambie ugumu upi ambao pengine ulikuwa unaupata kufanya kazi na Ali?
Kwa kipindi kile sikuwa na ugumu kwa sababu Ali bado alikuwa hayupo nafasi
Alikuwa.
aliyopo sasa hivi, kwa hiyo siwezi kuzungumzia juu ya hilo.
Sawa sawa. Niambie msanii gani pengine kwa haraka haraka hadi leo wewe hauhitaji kufanya naye kazi na wala ukisikia kazi yake hata iwe kali vipi bwana, hapana, mimi ile sisambazi yule jamaa, sifanye naye kazi kabisa.
Wapo wasanii zaidi ya watatu. Lakini mi mtu wa Tanga, unajua mimi nina busara, so kuwataja watu hivi wenye nani si kitu kizuri, kwa sababu huwezi kujua watapokeaje wao. Lakini mimi from my heart najua kuna wasanii siwezi kufanya nao kazi kwa sababu ni wasumbufu, lakini pia kwenye kulipa pia ni wasumbufu na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo tuiache hide hiyo.
Sawa sawa. Na msanii ambaye ulishawahi kusambaza kazi yake alafu ikaenda kiroho safi sana alafu kazi ikawa kubwa kweli kweli. Unaweza ukatuweka wazi huyo maybe ambaye imesha kutokea kama hivi, ikawa kubwa zaidi lakini alikulipa kiroho safi.
Yeah. Ni kwamba kulipa budget kubwa.
Budget ambayo pengine labda hukuidhamiria ama yani ni cha juu na kile ulichokitaja, yani amezidisha kabisa.
Sasa
Labda ni shukrani zake baada ya kuona mzigo umeenda akasema sasa wewe ulitaka kiasi hiki, mimi nakuongeza mwanangu wangu.
okay. Okay. Yeah, ni kweli na hichi kiasi nakitaja kabisa. Kuna dogo mmoja anaitwa Vasmo. Vasmo ni msanii wa gospel. Tulikubaliana kazi yake anipe mimi 400,000 tu niisambaze. Lakini akanipa ile 400,000, kazi yake nikaifanya kwa roho moja. Ilikuwa na vijana 15. Lakini ile kazi nikaingia mpaka kwenye social media. Vijana ku request na nini na nini. Ilifanya vizuri sana kazi.
Sasa.
Akaniongeza tena 200,000. Ambia brother, hii ni shukrani yangu. Tulikubaliana 400,000 lakini hii 200,000 nakupa.
Sasa.
Niokoe, ngoma inaitwa Niokoe.
Sasa.
Niokoe baba, niokoe baba. Hiyo ngoma kali sana. Niokoe. Yeah.
Bwana msambazaji imefika tu sasa mwenyewe pia unatoa masonge kweli kweli.
Ya, unatoa masomo kwa sababu unafanya kitu unachokipenda. Siku zote fanya kitu ambacho unakipenda. Sababu sidhani kama mimi ningekuwa sipendi muziki, ningekuwa nafanya hii kazi ya muziki. Ukimwona mtu anapenda kujenga nyumba kama hivi, ndo passion yake anapenda. Mtu anapenda kula kula, basi ujue atakuwa mpishi pia. Kwa hata mimi pia zamani nilikuwa ni msanii naimba mwaka 2006, 2005, ila baadaye nikaja kujua mimi kipaji cha kwenye mambo ya kuimba si sana, kwa sababu wadogo zangu kina Shetta ni madogo ambao kipindi hicho mimi nikipanda kwenye stage, yani mimi ndo nafunga show, yani
Sasa. Acha bwana.
Shetta wakina Baraka Prince, kina Harmonize, yani wao wanapanda stejini, wanasema wanafagia jukwaa, sisi ndo tunapanda kumaliza show.
Acha bwana. Hiyo mwaka gani?
Hiyo 2008 hiyo.
Acha bwana.
Wao vijana wote wajulikani hao. Ndio nimewapokea pokea.
Sasa.
Kipindi hicho mimi nilikuwa naandaa show by the way pia Ilala. Kwa hiyo Shetta ni mmoja ya madogo ambao tulikuwa tunawapandisha kwenye stage wanaimba Ilala Masai kipindi hicho. Way back nilikuwa na ngoma yangu nimefanya na Juma Jazz na Luck Timba Timba. Kuna huyo Ben Paul pia ni vijana wangu alikuwa anakuja nyumbani, yani bwana brother, bwana mimi napenda kuimba na nini na nini na nini. Anatoka kwa Vingunguti anakuja Ilala. Umeelewa? Yani way back.
Sasa niambie kijana wako yupi pengine ambao umeshasambaza kazi zake, lakini wakati unasambaza ukawa unasema huyu mdogo wangu siku moja anakuja kuwa hatari huyu, na kweli sasa hivi ni wa moto kweli.
Yeah. Huyo alikuwa ni Ben Paul. Ben Paul. Ben Paul wakati siku ya kwanza aliponiletea ngoma yake tu, niambia brother Amri, bwana mimi nina ngoma yangu lakini bado sijajua connection na nini, naomba uisikilize hii ngoma kaka, tuangalie tunafanyaje. Aliponiletea ile ngoma ni kipindi ambacho nilikuwa na matatizo na mzazi mwenzangu. Mtoto wangu wa pili, maana mtoto wangu wa pili mimi ana miaka 19. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa na matatizo na huyo mzazi mwenzangu, akaniletea hiyo ngoma. Nilikuwa nina hasira na jazba sana, lakini ile ngoma nilipoisikia ni inspiration song, lakini pia inakutia kitu. Sababu aliponiwekea tu zikaja na headphone zile ndo zinatoka toka, kaletewa na sister yake kutoka Marekani, nikaziweka, nikazisikia. Maisha yangu ma nishapitia mengi na wengi na Tabia kama nadhani bado ule tabia kama nani nikikupata milele nitafurahi.
Nikikupata.
Hiyo ngoma mimi ndo mtu wa kwanza kuisikiliza, haijatoka popote, ananiletea brother, hebu sikia, unaonaje hii? Tunaweza tukafika hii? Nikamwambia acha upumbavu, hii tunaondoka.
Acha.
Hii tunaenda.
Na kweli chombo imeenda.
Bana tumeondoka.
Sawa sawa.
Lakini mtu ambaye anakubali sana. Ujue ukifanya kazi na madogo kama hao ambao wana hofu ya Mungu, huyo dogo ana hofu ya Mungu. Sababu mama yake kamtengeneza kwenye mazingira hayo. Ana hofu ya Mungu sana dogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hata mimi nikiwa na shida sasa hivi hapa nikikabwa bana, Beni, bana familia mimi sina jambo bwana. Hebu angalia hapo nikokote hata 50 ya brother Amri basi. Poa ina mama muamala huo.
Umesoma.
Yaani dogo ambaye ananiokoaga yani the most time.
Sawa sawa.
Nashukuru sana Ben Pol, much love, much respect my brother.
Kuna watu sasa wanajiuliza pale, nikihitaji kazi yangu isambazwe na Amry the Business, natakiwa nifuate process zipi? Jibu ni hili hapa.
Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii mtaani kwenye library, bodaboda, bar, club na magari ya mikoani, lakini pia tunafanya roadshow, tunagawa vipeperushi, tuna magrupu ya WhatsApp 3864 na pia tuna vijana zaidi ya 50 ambao wana request na kupost kwenye hao magroup. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe unaingia tu kwenye Instagram page yangu Mtaa kwa Mtaa au Amry the Business, na pia nina brand ya t-shirt zangu tena undai t-shirt moja.
Imeisha hilo.
Undai t-shirt moja.
Shukrani sana.
Leo Jumatatu.
Yeah.
Jumatano nipigie nitakupa t-shirt.
Mapema sana.
Na t-shirt za Mtaa kwa Mtaa nimetoa inaitwa MKM. Ya ndo brand yangu ambayo inaendelea, lakini pia wanaweza wakanipigia kwa namba 0655 555 666. Amry the Business, Mtaa kwa Mtaa for life, much love, much respect, Global TV.
Wako Mswazi.
Yeah. Yeah, wako Mswazi.
Over. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu.
Ayeye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.